Waziri, dakika 15.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru kwa kunipatia nafasi hii, lakini pia nikupongeze kutokana na kazi kubwa na nzuri ambayo unaifanya katika bunge hili pamoja na wasaidizi wako wote. Lakini pili, nichukue nafasi hii kwa mara nyingine tena kumshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwa na imani na mimi, lakini pamoja na kuweza kutuongoza vizuri na kutusimamia vyema katika kutekeleza majukumu yetu, pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Fedha na Mpango, waziri wangu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba. Kwa kweli ananisaidia sana katika kutekeleza majukumu yangu. Mimi naye tofauti yetu ni moja tu ndogo ya kishabiki, lakini ni mtu ambaye tumefanya kazi vizuri toka mambo ya ndani na sasa tunaendelea vizuri. Lakini pia nishukuru sana watendaji wote wa Wizara ya Fedha na Mipango, nikianzia na Katibu Mkuu, manaibu makatibu wakuu, makamishna, wakurugenzi na wakuu wa taasisi mbalimbali zilizopo katika Wizara ya Fedha na Mipango. Baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa niende moja kwa moja kwenye hoja ambazo waheshimiwa wabunge walizizungumza. Hoja ya kwanza ambayo niomba nichangie inahusu mfuko wa pamoja wa fedha ambayo kamati ya bunge pamoja na baadhi ya waheshimiwa wabunge walizungumza kuonesha concern yao ni kwamba sasa nimekuwa muda mrefu sana mfuko huu haujaanzishwa. Nataka nichukue fursa hii kupitia kwako Mheshimiwa Spika kueleza waheshimiwa wabunge pamoja na kamati kwamba mfuko wa pamoja ni matakwa ya kikatiba. Na kwa ni matakwa ya kikatiba, basi utekelezaji wake ni jambo ambalo linapaswa liendelee kuzingatia misingi hiyo ya kikatiba. Na mpaka sasa hivi kuna hatua kadhaa ambazo zimefanyika, kwa sababu tayari mfuko wa pamoja wa fedha kwa maana ya Joint Finance Committee tayari imeshaundwa, na kupitia Joint Finance kuanzisha mfuko huu wa pamoja fedha. Miongoni mwa hatua hizo ni kwanza, kwa sababu jambo lenyewe ni kubwa sana, lilihitaji kufanya utafiti wa kina kuona ni jinsi gani ambapo mfuko huu utaweza kusimamiwa vizuri na uweze kuleta tija na kuwa endelevu. Mpaka sasa studies nyingi zimefanyika na zimekamilika, lakini pia hali kadhalika hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa hivi ipo katika hatua ya maamuzi. Kwa nihakikishe waheshimiwa wabunge kwamba sisi tutahakikisha tunasimamia katika hatua za mwisho zilizobakia, ikiwemo kuandaa waraka kwa ajili ya kupeleka kwenye mamlaka za juu kwa ajili ya kufanya maamuzi. Maamuzi hayo yatakapokuwa yamefikiwa, basi ni imani yangu kwamba mfuko huu utaweza kuanza kufanya kazi. Lakini jambo ambalo ni la msingi na kubaliana na waheshimiwa wajumbe pamoja na kamati, lakini jambo ambalo vile vile tunalichukua kwa uzito unaostahili. Lakini Mheshimiwa Spika, katika hili baadhi ya wachangiaji walizungumzia kuhusiana na hoja ya changamoto ya VAT. Nadhani Mheshimiwa mbunge Ali Kingi alizungumza kuhusiana na changamoto hiyo. Nataka nimhakikishie kwamba kwanza ni kweli kwamba mfuko huu ni muhimu, lakini si kweli kwamba mfuko huu unaweza ukatatua changamoto ya VAT ambayo imezungumza. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu kuna kodi ambazo zimezungumzwa kuwa ni kodi za muungano, ikiwemo kodi ya mapato ambayo inalipwa na watu binafsi, mashirika ya umma, mashirika pamoja na ushuru wa forodha pamoja na ushuru wa bidhaa. VAT si moja kati ya kodi za muungano. Hata hivyo, nataka nimhakikishie kwamba changamoto hii na yenyewe tumefanya kazi, kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hivi karibuni pamoja na timu yake walikuja na tukafanya nao mazungumzo na kuna mambo ambayo tumekubaliana, lakini kwa sababu bado bajeti haijawasilishwa Mheshimiwa Waziri, namuomba Mheshimiwa mbunge avute subira, na hakika Mheshimiwa Waziri wakati ambapo atakuja kuwasilisha bajeti yake atakuja kulizungumzia na kulitolea ufafanuzi swala hili kwa kina kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kulichangia ambalo waheshimiwa wabunge wengi wamelizungumza ni juu ya hofu yao kubwa ambayo ni ya msingi kabisa waliokuwa nayo ya juu ya riba kubwa kwenye mabenki yetu ambayo inaathiri sana uwekezaji katika nchi hii.
Ni dhahiri kabisa riba kubwa katika mabenki ya biashara inachangia sana kuzorotesha kasi ya uzalishaji katika viwanda, lakini vile vile inasababisha kupunguza dhamira ya serikali ya kuweza kuona inaajiri watu wengi zaidi kupitia katika uwekezaji mbalimbali, ikiwa kwenye viwanda, ikiwa kwenye biashara na kadhalika. Lakini pia inachangia vile vile kupunguza fursa za serikali za kukusanya kodi. Kwa ni hoja ambayo ni ya msingi. Lakini kuna hatua nyingi ambazo Benki ya Tanzania imechukua ambazo zimesaidia ama zilikuwa zinalenga katika kuhakikisha kwamba benki zetu za biashara zinatoa riba nafuu kwa wananchi wake. Miongoni mwa hatua hizo, kupitia sera yetu ya fedha imeweza kuhakikisha kwamba inaongeza ukwasi katika mabenki haya. Lakini jingine ambalo benki BOT imechukua hatua kuhakikisha kwamba inapunguza riba za BOT kwenda katika mabenki mengine kutoka asilimia 12 mpaka asilimia 5. Lakini hali kadhalika hatua nyingine ambazo imezichukua kuhakikisha kwamba inapunguza viwango vya amana kutoka asilimia 8 mpaka asilimia 6. Lakini kama kwamba hiyo haitoshi, hali kadhalika BOT imeendelea kuboresha mfumo wa taarifa za wakopaji ili kuhakikisha kwamba mabenki yetu yanatambua wale ambao wana wakopaji ambao wako katika kiwango cha high risk. Lakini mambo mengine mengi ambayo wamechukua kama hatua za kuhakikisha kwamba kodi riba inapungua katika mabenki ili mabenki haya yaweze kukopesha kwa bei ya chini, kwa riba ya chini. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, bado kuna masuala ya kujiuliza kwamba juu ya jitihada zote ambazo benki yetu ya Tanzania imechukua, lakini bado riba ziko juu, haziridhishi. Na mimi nataka nikubaliane na Mheshimiwa Bunge kwamba hoja hii ni hoja ya msingi na vile vile haikubaliki, kwa sababu kuna mambo ambayo mabenki ya biashara yanatakiwa lazima yatueleze kwamba mbali ya jitihada hizi ambazo benki ya Tanzania imechukua, wenyewe wamefanya jitihada gani kuhakikisha wanakabiliana na changamoto hii ya ukubwa wa riba, kwa sababu madhara yake ni makubwa, yanapunguza na kuzorotesha kasi ya maendeleo katika nchi yetu. Na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba riba hizi zinashuka. Sasa hivi riba nyingi katika mabenki zinatoka katika asilimia 12 kwenda juu, lakini tunachotaka ziwe chini ya asilimia 10. Kwa nataka niseme kwamba Mheshimiwa Spika, katika hili lazima tukubaliane na Mheshimiwa Bunge kwamba tutahakikisha kwamba tunafanya jitihada za ziada ili tuchukue hatua za ziada kuzisimamia benki hizi za biashara ziweze kupunguza riba. Na moja katika mambo ambayo tunachukua ni tunaelekeza BOT kuhakikisha mara baada ya kikao hiki cha bajeti kuweza kukaa na wadau wote ikiwemo mabenki ya biashara ili kuzungumza nao wadau hawa, kuwasikiliza waweze kujua ni jambo gani ambalo linapelekea kufanya wao washindwe kushusha riba hizi chini ya kiwango cha angalau asilimia 9 kushuka chini. Kwa Waheshimiwa wabunge, mimi nawapongeza sana kwa hiyo kwa kufikiria jambo hilo, lakini nihakikishie kwamba tumechukua mawazo yenu na tutaanza kufanya kazi kwa mkakati huu ambao nimeueleza. Na naamini kabisa tukisimamia vizuri na tukiwasikiliza tunaweza tukafika hatua nzuri na malengo ya serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mikopo katika riba za kiwango chenye kuridhisha yanafikiwa. Lakini jambo jingine ambalo limezungumzwa kama lengo la mapendekezo vile vile, hoja ambayo imezungumzwa na baadhi ya wabunge ya kupunguza hati fungani, rate za hati fungani kutoka asilimia 15 kuja asilimia chini ya 15. Kwanza niseme kwamba hati fungani mpangilio wa rate hati fungani uliopo sasa hivi wategemea na miaka. Ziko hati fungani ambazo rate yake inafika mpaka asilimia 7.2, zile ambazo zinachukua miaka miwili. Hii ya asilimia 15 ni ya miaka 25. Hata hivyo, wazo lenu waheshimiwa wabunge tumelichukua, ingawaje wazo hili linahitaji kuangaliwa kwa makini sana, kwa sababu kupunguza hati fungani ziwe kwa kiwango cha chini zaidi kunaweza kuathiri uchumi, kunaweza kufanya hati fungani zile zikakosa soko. Kuna mambo mengi ambayo itabidi tuangalie kabla ya kulizingatia hii hoja ambayo waheshimiwa wabunge mmetoa, lakini naamini kwamba ni wazo zuri na tumelipokea na tutalifanya kazi. Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo nataka kuchangia ni swala la ukusanyaji wa mapato. Waheshimiwa wabunge wengi wameshauri jinsi gani ya kufanya ili tuweze kukusanya mapato vizuri zaidi. Lakini nichukue fursa hii kupongeza sana Mamlaka Ya mapato TRA kwa kazi nzuri ambayo imefanya mpaka sasa hivi kwa kipindi kifupi tokea serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani. Kuna takwimu ambazo zipo zinaonyesha kuwa tumepiga hatua ya kuridhisha. Kutokana na mabadiliko makubwa ambayo tumeyafanya kwa kipindi kifupi, tungetarajia pengine tungetetereka katika ukusanyaji wa mapato, lakini hali haikuwa hivyo. Kwa mfano, katika takwimu ambazo tumezipokea za miezi Machi mpaka Aprili mpaka huu Mei ambao tunaenda nao, malengo ya ukusanyaji mapato yameongezeka kulinganisha na kipindi cha miezi ya nyuma. Kwa hizi ni jitihada kubwa sana ambazo zimefanyika na zinahitaji kupongezwa. Na haya yamefanyika kwa sababu kuna mambo ambayo TRA imefanya. Moja, imehakikisha kwamba inaongeza weledi katika ukusanyaji wa mapato. Lakini jingine ni kujenga mazingira mazuri ya biashara. Na ndio malengo ambayo sisi tumeyapanga katika serikali, na mimi nawapongeza TRA kwa kuanza kuyasimamia vyema mapema kabisa. Lakini jingine ni kuhakikisha kwamba weledi huo unapotumika unahakikisha unajenga mazingira mazuri ya walipa kodi kulipa kodi kwa hiari baada ya kutumia ubabe. Kwa hayo ni mambo ambayo kimsingi yamesaidia kufanya mapato yetu kukua. Na takwimu hapa, lakini kutokana na muda nisingependa kuzisoma. Lakini takwimu hizi ziko wazi kupitia TRA zinapatikana, kila mtu anaweza kaona jinsi ambavyo hatua tumepiga katika miezi hii mitatu tokea serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, mbali ya kufanya reform za aina nyingi ambazo nimezieleza na nyingine ambazo sijazieleza. Lakini kuna mambo ambayo Mheshimiwa Bunge ameshauri na mimi nasema ni ya msingi. Moja, wanazungumzia kuhusu eneo hili la mifumo. Ni kweli tuna changamoto ya mifumo, na ni dhahiri mifumo hii inachangia katika kupunguza kasi hii ya ukusanyaji wa mapato. Kwa mfano, sasa hivi tunategemea kodi kubwa katika maeneo makubwa matatu: ushuru wa forodha kupitia bandari, tunategemea wale walipaji wa kodi wakubwa, lakini kuna eneo kubwa sana hili la kodi za ndani ambalo bado hili hatujafanya vizuri sana. Lakini yote haya maeneo haya mawili tunaweza tukafanya maeneo hili na mengine tukafanya vizuri zaidi ikiwa tutazingatia maoni ya waheshimiwa bunge ambayo kimsingi tumeshaanza nayo kwa wafanyakazi. Moja ni eneo la mifumo, kuhakikisha mifumo hii kwanza inakuwa harmonized, inakuwa mifumo ambayo inasomana. Na nihakikishie waheshimiwa bunge kwamba tuko katika hatua za kuhakikisha kwamba tunaboresha na kuimarisha mifumo yetu katika TRA ili tuweze kuwa na mifumo ambayo itakuwa inafanya kazi vizuri ya kuweza kusimamia mapato. Na hii itasaidia vile vile kupunguza rushwa, kwani itasaidia kupunguza makutano baina ya walipa kodi pamoja na wasimamizi wa kodi. Lakini jingine ambalo waheshimiwa wabunge mmelizungumza na la msingi, hasa inapokuja hoja ya ile block management ambayo inahitaji rasilimali watu. Kwa hiyo nihakikishie kwamba tuna dhamira hiyo ya kuhakikisha tunapata kwa kushirikiana na idara ya utumishi pale ambapo tutapata vibali vya kuajiri watumishi wa kutosha TRA. Sasa hivi tuna watumishi ambao hawazidi 5,000. Lakini tukipata watumishi angalau 1,000 basi tunaweza tukapiga hatua nzuri zaidi. Nihakikishie kwamba kwa kushirikiana na mamlaka nyingine za serikali tutafanya kila linalowezekana hali itakavyoruhusu tuweze kuongeza idadi ya watumishi katika TRA pamoja na kuimarisha mifumo yetu ili haya mafanikio ambayo tunazungumza yaweze kuzidi maradufu au zaidi ya maradufu tunayojivunia leo hii. Lakini jingine ambalo Mheshimiwa Spika ningependa kulizungumza ni hoja hii ya PPP. Mheshimiwa Spika, tumezungumza hapa wakati wa mpango kwa moja katika vipaumbele vya serikali hii ni kuhakikisha kwamba nafasi ya private sector inachukua umuhimu mkubwa katika ushiriki kwenye uchumi wa nchi hii, na whether kupitia utaratibu wa foreign direct investment ama kupitia kwa utaratibu wa wawekezaji wetu wa ndani ama kupitia utaratibu wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Kuna hatua kadhaa ambazo zimeshachukuliwa. Tuna sheria nzuri. Kuna jambo ambalo lazima tukubaliane kwamba tunatakiwa tulifanye kwa haraka. Tunahitajika tuhakikishe kwamba tunaanzisha PPP center kwa haraka. Na hilo waheshimiwa wabunge tunaahidi kwamba tutalikamilisha muda sio mrefu. Imani yetu tukianzisha taasisi hii itasaidia sana kuharakisha na kuwa kiunganisho muhimu kati ya wawekezaji pamoja na taasisi za umma. Na hivyo basi lengo la kuona nafasi ya miradi ya PPP inakuwa kwa haraka linaimarishwa. Kwa hiyo katika hilo waheshimiwa wabunge, niwahakikishieni kwamba tutakwenda nalo vizuri.
Lakini jingine ambalo waheshimiwa wabunge mmelizungumza, mmesema kwamba kuna haja ya kupunguza mitaji kutoka dola za Marekani milioni 20 mpaka kuwa dola milioni 5 mpaka 10.
Asante, malizia tu hilo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako mazuri, ikiwa ni pamoja na kututia moyo kuhusu mifumo kuifanya iweze kusomana kiurahisi. Nitawapa mfano mdogo tu waheshimiwa wabunge. Kule TAMISEMI au Wizara ya Afya, lakini kwa maana ya zahanati zetu zote, wao wana mifumo tofauti. Sio wanaita GoTHOMIS, sio wanaita nini. Sasa ile mifumo ya zahanati, kununua mfumo mmoja ule, ile mashine moja ya zahanati ni milioni 14 kwa zahanati moja, ule mfumo unaotakiwa. Wakati pale kijijini posi ndo zinafanya kazi ya kukusanya mapato. Kwa hiyo matokeo yake zahanati karibu zote nchini hazina kikusanya mapato. Kwa sababu milioni 14 mara idadi ya zahanati ulizonazo mheshimiwa, nyinyi ni madiwani, kachunguzeni kama mna huo mtambo wa kukusanyia mapato kwenye zahanati, hamna. Wa vituo vya afya kwenye 25 milioni au zaidi, wa hospitali ya wilaya ni 50 milioni. Na hiyo mifumo ya zahanati nini na nini haisomani na mifumo ya kawaida ya halmashauri. Yaani hii ya afya nayo iko tofauti, ina ripoti tofauti na ni very expensive. Kwa hiyo iko haja ya kufanya mifumo ile ikasomana vizuri na ikawa ile ambayo inawezekana hata kuinunua, kwa sababu milioni 14 kwa kila zahanati haiwezekani kununua kwa mapato ya zahanati. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mtashughulikia swala la mifumo ili iweze kufanya kazi vizuri.